Je, huyo uliye naye ndio yule uliyekuwa unaishi naye kwenye mawazo au moyoni unasema pastor, huyu kiumbe sijui nilitoa wapi? Huyu kiumbe yuko tofauti na yule. Amen. Na ndio kitu kinachotesa familia. Yaani wa familia zilikuwa na matarajio makubwa, alafu anajikuta ameangukia mikononi mwa mtu ambaye kusema ukweli hakuwa yule wa ndoto zake, kwa sababu alikuwa na mwanamke wa ndoto yake, alikuwa na mwanaume wa ndoto yake, alikuwa na watoto wa ndoto yake. Yaani kwamba nikizaa mtoto toka tunaenda shule, hey, mpaka tunasoma mpaka university, tunarudi nyae, tunalea mtoto. Alafu unashangaa umezaa litoto linavuta bangi, ni levi. Mpaka unasema Mungu, ningejua nazaa huyu, si ningetumia nyota ya kijani. Ningepushi asizaliwe kabisa huyu. Yaani hasa baada ya kuzaa mtoto nimezaa mateso. Nimezaa pressure. Mtoto asikii. Wengine walitoka Afrika wa watu wema, wakaharibikia kwenye ndege ya Qatar. Kwenye ndege yani hajatua na Marekani kaharibika tayari. Maana mle kwenye mandege ya Makatare yale ya KLM Tsunami wanasukuma kitoroli fulani kimejaa pombe ni vitu gani? Alafu wanasema tukuhudumie nini? Sasa mtu kutoka Afrika alikuwa hanywi pombe, anaziangalia waini, anasema hii hapa. Anajifunzia pombe kwenye ndege. Hajafika Marekani. Sasa akifika kakaa mwezi, si ndio shetani na nusu. Amen. Kuna watu walitoka Afrika bonge la warokole. Hata wakati anapanda kwenye ndege ni maombi tu. Alipotua airport akapangiwa sehemu yangu yako na ni pale, baba natakasa nyumba hii, natakasa. Kama ilitumiwa na watu waovu, natakasa kwa Wiki ya kwanza natafuta kanisa liko wapi? Wiki la pili, la tatu. Hey, kaanza kuzijua hela. Kaanza kukutana na dola. Alafu Wamarekani wajanja. Kazi za Jumamosi na Jumapili zina double payment. Na mtu anaona nilichukua gari la watu sijalipa, nini sijalipa. Hey. Kakengele kanalia kange, kanisa nge. Kule dola nazo linalia ndo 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 ndo. Kwa nasema unasikiliza kengele ipi? Do au nge. Kwa mwisho mtu anasema kanisa lipo, Jumapili nyingine nitaenda, lakini kwa sasa pastor atanisamee. By the way, muda waliopanga sio sahihi. Sio muda wa ibada walitakiwa wapange hivi. Unashangaa huyu mtu anapoa pole pole. Mwisho mpaka ni mwaminifu. Ndio maana kuna watu waliniambia, Pastor, ni sifa zipi za mwanaume anayefaa kunioa? Akaniambia nitajie sifa, kwa sababu nataka mwanaume ambaye moja, mcha Mungu, mpole, sijui nini. Uniambie mwanaume ambaye hana shida kabisa. Nikamwambia binti yangu, mimi ningekushauri uchukue fomu uwe sister. Uwe sister, uwe unahudumia watawa. Unachanganya divai na mikate wakati wa meza ya Bwana kwenye majengo huko ya Kikatoliki. Akasema unamaanisha nini? Nikasema kwa sababu huyo mwanaume unayemtafuta hawajaumbwa bado. Uumbaji uliopo ni wa Adamu, yule aliyemkataa mke wake mbele ya watu. Nikasema kupata mwanaume asiye na shida, wewe uwe tu sister.
Nikushauri tu uondoe pressure. Nikasema sisi wote, nikiwemo na mimi nayeongea na wewe, wote tuna shida zetu. Yes, wengi ni saa 10 kasoro. Ndio maana jana nimewaambia, mwanamke ukiishi na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, muko sawa, weka sherehe.
Amena.
Kwa sababu umeishi na kiumbe kilichoshindikana. Mungu mwenyewe alikionea huruma akasema, hey, si vyema kae peke yake. Nitamfanyia msaidizi huyu, atakufa huyu. Sasa Mungu alituonea huruma, alafu nyinyi mnashindwa kutuonea huruma.
Hapo sasa.
Amen.
Amena.
Tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Pointi yangu ni hii kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye nikaanza kumwelimisha yule binti. Nikasema kuna wengi waliolewa na watu wa kanisa, kijana wa maombi, mwimba kwaya, yaani akiwa kanisani utafikiri mdogo wake na Yesu. Mpaka binti unasema kwa kweli huyu ndio anapaswa awe mume wangu. Akasema nataka kukuoa. Ya. Niko tayari. Huyo ni Bwana. Maana umemuona anavyoimba, anavyopiga magitaa mpaka anafumba macho, kafikiri ataendelea na maisha hayo. Mwanadamu ni kigeugeu. Basi mwanadamu ni kiumbe kisichotabirika.
Amena.
Kwa hiyo unashangaa amekuoa, mmefunga kanisani, mmeoana. Mara ya kwanza alikuwa hata kiamka asubuhi anafanya maombi. Maombi anakuombea na wewe. Baba, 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 mpaka ukasema nimepata jembe. Unashangaa leo ameomba dakika 5. Kesho 3. Kesho kutwa 2. Zinashuka. Kesho kutwa dakika 1. Kesho kutwa ametoa mguu, simu, mswaki, anaenda. Aya, siku hizi mbona maombi hata nani? Mara leo, oh, samahani kanisani leo siendi, kuna shifti. Wameniomba kazini. Haya, amerudi ibada ya kwanza. Amerudi ibada ya pili. Hata kienda kanisani anakaa mkao kama kibaka fulani anaogopa polisi. Yaani sio tena yule ambaye alikuwa anajimwaga anafanya nini na unakuta anakaa mle kanisani kama hasomeki hivi. Pastor anashangaa, jamaa alikuwa anatoa zaka hazionekani. Sadaka zake ni dola moja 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 moja, amezichange, amezipanga kwa ajili ya nani? Kwa kila Jumapili anachukua kadola kamoja. Pastor anakuta kwenye chombo cha sadaka tu dola kamoja kamoja. Yaani zamani alikuwa anaachia dola 20, dola 30, dola 50, ngapi? Saa hizi ni kamoja. Na wakati mwingine dash, yaani chombo cha sadaka kinapita kama kina corona. Wakati unajua inauma kwamba unamfahamu Mkristo wako anafanya kazi, analipwa kila wiki, alafu amekuja hana sadaka. Alafu kwa wiki amelipwa dola 400. Siku hizi naona anaanza kudrop pole pole. Mama, kama huyo ni mume wako, changamka.
Amene.
Kinachofuata ni maumivu. Kinachofuata. Yaani ukiona mume wako alikuwa anaamka asubuhi, anafanya maombi, anaamka nini, anasoma neno, kabla hamjalala siku ambao wote mtakuwepo sebuleni, wote hamjaenda shift, mlikuwa mnaimba nyimbo, mnafanya maombi. Siku hizi akila simu yake kuchati chumbani. Hakuna ibada, hakuna kusoma neno. Tayari umeanza kuishi. Nitumie maneno ya kistaarabu kidogo, nisiseme maneno magumu. Tayari huyo anaanza nilitaka kusema anaanza kugeuka kuwa kapepo pepo, lakini hayo ngoja niache. Niseme tu tayari unaanza kuishi na mtu hatari ambaye huwezi ukaona sasa hivi, lakini mbele familia yenu haina uhai. Yaani ukiona alikuwa asubuhi anaamka na maombi, mnaenda kulala mnalala na maombi, Anasoma neno. Saa hizi hata neno hafikirii. Ameshiba, chukua juisi yake chumbani. Yuko kitandani pale tu. Leo hatuombi, muombe kwa niaba. Kwani mimi lazima niwepo hapo? Mimi sio Mungu. Unaamka asubuhi unasema mume wangu, sikusikia wakati naomba. Sio lazima niombe kwa sauti. Niko wakati naomba kimya kimya. Unamkuta yuko bafuni, yuko wapi? Ai. Ukiona tu mume wako amefikia hatua hiyo, ameanza kubadilika. Kinachofuata ni michepuko, wanawake wa pembeni. Kinachofuata matumizi ya hovyo ya fedha. Kinachofuata ndio unakuta wakati mwingine ameshaingia kwenye makamari, ameanza kubetibeti. Kinachofuata unashangaa tu kabisa matumizi yameanza kuwa magumu. Hata mnaenda vyakula vikiisha na kuangalia wewe mama ndio ukanunue ulete ndani, yeye ni kuangalia tu hey. Na fedha napata huzioni. Ulikuwa unapigwa na vidora 100 mara ngapi? Saizi havionekani. Na ukimbana kwa nguvu, mkaenda kununua vyakula, mkaenda kununua nini, analipa huko ananungunika. Ujue tu hatari imeanza kuingia. Haya, wenyewe usichague vitu vya bei. Sasa mnaona zimeanza kumuuma wakati anahangaika kwa ajili ya familia. Sasa unanungunika nini? Mwanaume unanungunika kutoa hela. Ni aibu. Lakini mpaka amefika hapo hakuanzia juu. Alikuwa na nani pole pole. Anafanyaje? Anashuka. Amen. Baba, ulikuwa na mke wako kabisa, ukakuta kanisani kameokoka, kana nena kwa lugha na nyingine ambayo hata sio ya Roho Mtakatifu, ni ya kwake mwenyewe. Mpaka ukasema hapa, huyu ndio mwenyewe. Ni kweli, unafikiri lugha zote watu wananena ni za Roho Mtakatifu? Zingine wamecreate wao. Na mimi si walaumu, maana hata Biblia inasema kuna lugha za binadamu na lugha za Amen. Wewe ushituki mtu ananena kwa lugha alafu ni malaya. Hiyo lugha inatoka wapi? Si ni ya kwake tu. Eh? Kanyang'anya mume wa mtu alafu sakara bakara. Hiyo lugha ya kwake sio ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutakasa kwanza.
Amen.
Kukufanya uishi maisha matakatifu.
Amen.
Ndio. Hata wewe mwenyewe jipime. Ukiona unanena kwa lugha alafu maisha yako yako ovyo, ishitukie
Amen.
kwamba hii ni shetani amenipa.
Ndio.
Kwa hiyo unakaona kabinti kako safi kabisa, kapo kwenye kwaya kakiimba mpaka pako nasema yes, huyo ndio wife material. Kako vizuri. Hata mkionana huwezi kujaribiwa hata kutamani kufanya na wewe ujinga kabla hujafunga ndoa. Maana kamama kako spirit, unaanzia wapi? Unaanzaje kusema naomba? Anasema mimi. Hey! Mimi nilifikiri wewe ni mtu wa Mungu, kumbe mpagani. Hapana, nilikuwa nakutania, nilikuwa nakupima. Serious kabisa. Hapana, nilikuwa nakutania wewe. Wewe tutafanyaje kabla hatujafunga ndoa? Hapana. Nilitaka kujua kama kweli una misimamo. Anabadili gia angani. Kamama kako vizuri. Mkionana mahali mnataka mkale chakula, kana kushika mikono, baba, asante kwa kumlinda mume wangu mtarajiwa. Hapa mbele yetu kuna chakula. Mmekula mnaagana, kana kuombea baba, mpaka unasema huyu ndio mwenyewe. Unamuoa. Mnafika ndani. Maombi wiki la kwanza, maombi la pili yanapungua kidogo, ya tatu ndio hayo, ya nne ndio kuisha kabisa. Yaani ndio Mungu amewajalia akapata na mimba, ndio hai. Ukristo unaishia kwenye mimba, ndio ibada zimeanza kukosekana. We, twende kanisani, mimba haijakaa sawa, anabaki nyumbani. Ila kazini anaenda, nani anafanya kazi kama kawaida, ila kanisani mimba imekataa. Kwa hiyo unashangaa tu huyu, mbona kama asomeki hivi?
Kiroho sana. Saizi anaamka asubuhi haombi. Hata chakula ananikabidhi tu. Zamani ilikuwa akiweka chakula, baba bariki chakula, na siku hizi anaweka tu anaondoka, yaani jiombee mwenyewe. Unajiuliza hivi ni yeye? Kuna wakati unakaa unamkazia macho, unasema hivi ni yeye? Au alikuja kunibadilishia usiku? Maana yule wa kwangu hakuwa hivi. Huyu katoka wapi huyu? Unakuta ni mtu amekuwa tofauti kabisa, hasira. Na hivi Marekani sheria zinawabeba, anakuja kabisa mpaka mwilini. Wewe fikiri unakuwa ni mwanaume lipande la baba kama huyu, alafu mama anaenda anasema nipige, nipige. Unajiuliza hivi nikiachia si hospital tayari? Nikiachia huyu ni hospital, na hospital watasema mbona kama kuna aina ya polisi wanakuja wanakuchukua, usipofungwa unarudishwa Afrika. Lakini aliyekukosesha ni huyu, alikuwa kiroho zamani, alikuwa mtiifu. Yaani ukimuita be, ukinini be, siku hizi ni he, hakuna tena be. Unajiuliza huyu amebadilikaje? Unakuta mtu anakuja hasa mchungaji, mke wangu anisikii, ana kiburi, anafanya nini? Hebu nishauri nifanyeje? Pambana na hali yako. Wakati unamtafuta mimi sikuweko. Usitafute justification kutoka kwangu. Uje useme na mchungaji alinishauri niachane naye. Mbona mnatuweka kwenye mitego? Yaani wakati mnachumbiana hukuniambia, wakati kila kitu ulipenda mwenyewe. Alafu leo unataka mimi mchungaji ndo nikupe maamuzi. Na mimi napambana na wa kwangu. Amen.
Amena.
Unanisikia?
Ndio.
Maana Wakristo wakati mwingine amefanya maamuzi tayari, anataka yale maamuzi yapate justification kutoka kwa mchungaji. Wakati wewe tayari umesha make decision, alafu unaniuliza mimi nifanyeje? Sawa na mama mmoja anasema mume wangu alinipiga hivi, nimetoka hospital kwa sababu ya kipigo. Sasa mchungaji unanishaurije? Nikamwambia kaa hapo akuue kabisa ukapumzike mbinguni. Akasema unamaanishaje? Kaambia wewe unaniulizaje? Umekaa na jitu halina huruma. Biblia inasema mpaka kifo kitakapowatenga. Huyu mwanaume ni kifo tayari. Sasa unataka kifo cha aina gani sasa? Alafu unaniuliza mimi eti mchungaji mimi nifanyeje? Kaa hapo akuue kabisa. Alafu tutasoma mstari, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, kitabu cha Ufunuo. Sasa unaniuliza mimi, anayepata maumivu ni wewe. Mimi ninaweza kukwambia vumilia, lakini sijawahi kupigwa ngumi. Sijui zinaliaje. Sijawahi kupata mateso. Wewe ndio unayeteseka. Alafu namuuliza mchungaji akushauri. Kuna vitu vingine sio vya mchungaji kukushauri. Tumia akili. Wewe ni mwanaume linakupiga mpaka unaenda kulazwa. Bado tu unarudi hapo. Hey, hata. Wanawake wapumbavu kweli kweli. Ndio maana mimi nawaambiaga wamama, tafuteni hela zikupe ulinzi.
Amene.
Fanya kazi, chakalika, tafuta hela zikupe ulinzi. Kwa sababu unapoanza kumiliki hela, msikilize mwanaume maneno anayosema. Siku hizi umeanza kuwa na kiburi. Ameanza kuwa na hela. Hana kiburi. Ameanza kuwa na hela. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe huwezi kumfanyia fujo. Unamfanyiaje fujo? Tayari amekuwa benki. Unawahi kuona watu wanafanya fujo benki? Wakati mwingine sisi kule nyumbani Afrika, wamama wengi wanateseka, sio kwa sababu nyingine, hana hela. Kila kitu anamtegemea mume wake. Kwa ndio maana hata anapigwa, anasema lakini nitaenda wapi? Anarudi. Kwa hiyo kinachopigwa ni umaskini. Sio yeye, ni umaskini. Uliwahi kumwona mwanamke ambaye ni mbunge, sijui wa nini, mfanya biashara mkubwa, amepigwa na mume wake? Unaanzaje kupiga hela? Unaanzaje kupiga hela? Wanaopigwa ni maskini. Yaani ukiona tu mume wako anakupiga, usiseme Labda nimemkosea. Hapana, anaupiga umaskini ndani yako. Huna pa kwenda. Utaenda wapi? Wazazi wako walishakula ng'ombe. Unajiuliza, nikitoka watarudisha. Lakini ukiwa na hela unapigwaje? Wakati mama una hela, unaamka asubuhi unamwambia mume wako, gari ina mafuta. Anambia mafuta yalibaki sijui nani, kaweke dola 100 hii. Alafu atakuja apige hiyo dola 100 mwenda wazimu. Amen. Lakini kama mama ushughuliki, baba akitoka nje uko naye nyuma, akiingia ndani uko naye nyuma, anakuuliza we nini? Mbona uelezi shida unanifuatafuata tu? Nilikuwa nasema ya mboga. Haleluya. Sasa swali. Huyu uliye naye unaonaje kiwango chake cha kiroho? Anaamka na maombi? Analala na maombi? Mnasoma neno? Au mmekutana wote pipa na mfuniko? Maana huenda wote mmekutana pipa na mfuniko. Kila mmoja anayetangulia ni ve, hamna cha maombi. Anayelala ni ve, hakuna cha maombi. Kwa hiyo mmekutana pipa na mfuniko wake. Hiyo familia iko kwenye danger zone. Angalau basi awepo mmoja mwenye kuokoa mwenzake, ambaye atakuwa analazimisha, wewe unalala, umeomba. Hey, amka. Amka tuombe. Twende sebuleni tukasome neno, tuna nini? Hey. Ametupa blanketi kule, nyenyua. Sukuma mzigo wako, peleka sebuleni ukasomewe neno. Amen. Unaona kabisa? Kwa sababu asilimia kubwa sisi kule Afrika wanaume tunapenda kutangulia kwenda kulala. Kama hakuna mpira, hakuna nini. Vinginevyo ni watu wa TV. Mama ndo anaachwa anahangaika kila kitu. Alaze watoto, awafunike, ndio akafunge na milango, kocho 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 kocho, akashushe mapazia, kuya kufika chumbani, wewe ulisha kwenda mpaka form 4. Umevuta vidato form 1, form 2, form 3, form 4. Mama anakuja. Alafu inafika asubuhi, unataka mama ndio awahi kuamka tena. Alichelewa kulala, awahi kuamka. Oya, kumekucha. Sasa kama kumekucha si uinuke. Ndio mimi napenda Marekani. Marekani ukitangulia kuamka, amka, katengeneze chai. Ingawa vichwa vya wanaume kutoka Afrika muwe pole pole navyo. Kwa sababu bado havijawa updated. Bado viko vinapambana, vinarudi. Tumebonyeza ile ya kwa update. Lakini sasa process inaenda. Kwa mama tusubirieni tu itafunguka. Itakuwa update. Maana mpaka sasa tunatumia Window Africa. Bado hatujapata United Window. Amen. Kwa nilisema jana muwe polepole na sisi, msituforce. Kwamba unauliza habari za kupika chai, amka. Niambie tu baby, si unaweza ukaenda leo. Uko nikapike. Kwa hiyo nikapike. Baby, leo nataka ni enjoy kachai kako. Nataka kunipikia. Unikaangie na tumayai na nini ni enjoy. Pole pole wapendwa. Haleluya.
Amena. Amene.
Wangapi wananielewa ninachokisema?
Amena. Tuko.
Unanielewa?
Ndiyo, mchungaji.
Kwamba ukiona mwenzako ameanza kupoteza ibada, mnaenda danger zone. Yaani ukiona mtu kanisani anaanza kuhesabu, wakati mlikutana kanisani, alikuwa naimba kwaya, Ameacha. Alikuwa anafanya hiki, ameacha. Kanisani anakuja, yani analifanya kanisa kama garage. Yani akipata shida ndo anakuja kanisani. Huyo mtu mnakoelekea sio. Shituka. Mwambie mume wangu tunakokwenda sio, tubadilike. Tumrudie Mungu yule wa ibada aliyetuunganisha. Amen. Sawa? Wamama mnakumbuka mara ya mwisho kuomba na kufunga na mume wako kuombea familia? Au nitafute cheti cha walaji bora wa mwaka? Kuna watu yani walistahili kuandaliwa cheti cha walaji bora wa mwaka. Kutoka Januari mpaka Disemba ni kula tu. Ndio maana mimi nilikuwa nasema Marekani wametunga sheria nyingi kasoro moja tu ambayo haitakiwa waitunge pia, kwa sababu Marekani watu wanakula sana. Watu wanakula sana Marekani hapa. Tulienda mahali kula na rafiki zangu. Nimekutana na watu kule hata kukaa hawezi, amepinda. Tumbo liko hivi. Yaani hajulikani mgongo uko wapi, tumbo liko wapi. Alafu serikali ipo tu. Hao walitakiwa waandikiwe barua kwamba kuanzia leo kula marufuku, utakuwa unakunywa maji tu. Yaani ilitakiwa unene ukifika makiasi fulani unapewa warning. Kwa sababu taifa litapoteza watu. Amen.
Amen.
Yaani mtu akianza tu kuwa na ulemavu wa kujitakia anaandikiwa warning. Mbona wewe unacheka? Ulitakiwa tukuandikie warning. Maana tayari kameanza kujitokeza. Amen. Wangapi hapa walipaswa kuandikiwa warning? Wewe hapana. Kwa kawaida. Kameramani tumemwandikia warning. Makameramani wote walitakiwa warning kabisa kwamba be careful unakokwenda sio. Amen. Kwa hiyo mara ya mwisho kuomba na kufunga kwa ajili ya familia, mnakumbuka? Ni kula tu. Ni kula kabisa. Sasa mkiona familia mmefikia hatua hiyo, mnakokwenda sio sawa. Mtakuja kuachana kwenye vitu vidogo sana. Ukiona watu wameseparate, usifikiri wana sababu ya maana. Tayari familia ikiwa ikabodi, yaani utukufu wa Mungu kaondoka, mnaanzia na kijiko kukosana, mnaanzia na sahani. Katoto kamekula kameacha hapo, wewe unatoka huko kwa sababu huko ikabodi, utukufu wa Mungu haupo. Nani ameweka sahani hapa? Unaanza kuweka kikao, wewe ndio unakuwa chamani, sekretari, mjumbe, unaanza kujadili sahani, nani ameacha hapa? Nani ameacha? Hey, hii nyumba yenyewe ni wachafu kabisa. Hii nyumba wachafu. Mama na yeye yuko kule anasikia. Kwa hiyo mimi mchafu. Mna separate kikombe. Lakini kwa nini mumeondoka kwenye utukufu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo pointi, muda wetu umeshaisha. Pointi ya kwanza, mwanadamu ni kigeugeu, hatabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Kwa hiyo kitakachokuwa kinakutesa kwenye familia ni baada ya kuona mwenzako hayuko vile mlivyoanza, ndio kinachokutesa mpaka leo.